Lingine, afya baraka Bwana amekupa ni upendeleo wa Bwana. Nisikie makofi namna hiyo. Tunaenda kuimba wote. Nimeona wema wako, nimeona wema wako, nimeona fadhili zako, nimeona fadhili zako maishani mwangu Yawe, nimeona wema wako, nimeona fadhili zako, nimeona wema wako Bwana. Mwambie Bwana, nimeona fadhili zako, umenipe, umenipe, umenipe. Ni kama hatuamini hivi. Umenipe, wema wako, mwambie Bwana, siwezi kueleza vile Bwana unatenda, siwezi kueleza, maana ni mengi anafanya. Umenipe, yeah, umenipe, umenipe, najua, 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 najua. Kama bila Bwana usingeweza, mwambie najua, najua. Bila wewe sitoboe, mwambie najua. Maana hivi vyote wewe umetenda. Aya, maana hivi vyote wewe umefanya, maana hivi vyote wewe, maana hivi vyote wewe, maana hivi vyote Ukikumbuka unajua ni Mungu tu. Najua kuna mazingira ukikumbuka unasema ni Bwana. Najua. Mwambie tena Bwana, najua ni wewe umefanya. Najua. Najua. Wababa ni kama hawapo hivi. Wababa tu. Najua. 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 Hapa tunaenda wote. Ana hivi vyote. Wababa pigeni hata makofi basi. Wanaume mnaniangusha, maana hivi vyote. Maana hivi vyote. Afai. Maana Bila uwepo wako Bwana. Bwana, siwezi bila wewe. Hili ni ombi langu Bwana asubuhi ya leo, ya kwamba nahitaji uwepo wako Bwana. Bila uwepo wako Bwana, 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 sijawahi.
Asifiwe. Wageni mliotutembelea karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Makofi matatu nayo ni haleluya.
Ni siku ya furaha sana kwangu. Naamini hata kwako ni siku ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi na vigelegele. Wamama makofi, makofi ya baba. Amina, amina, amina. Nami pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wageni wetu waliotutembelea. Karibu sana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana sana. Amen. Basi bila kuchelewa, wakati uandaa daftari lako, dayari yako kwa ajili ya kwenda kula chakula cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Andaa Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Upo tayari? Upo tayari? Kama upo tayari, basi usimame wakati mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu Pastor Makofi, tusimame. Yaani simuiti kabla hatujasimama. Haleluya. Basi nimkaribishe mahali hapa mchungaji wetu Meshaki Bruno Kigodi ili aweze kutuhudumia. Makofi kwa Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nawasalimu kwa jina pendwa la Yesu Kristo. Narudia tena, nawasalimia kwa jina pendwa la Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa sana mbele za Mungu na mbele zenu kusimama siku ya leo. Haleluya. Bwana awabariki sana. Nisiwe na maneno mengi, nimeongozana na mpenzi mke wangu. Naomba pita wasalimie.
Haleluya. Haleluya. Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Na pia nimeongozana na shemasi wangu baba wawili, naomba asimame.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda.
Na pia nina mwenyekiti wa WWI wa mama, naomba wasalimie. Angepita mbele. Haleluya. Wamekuja wengi.
Joyce na wengine kama mpo, hebu simameni mpunge mikono hapo mlipo. Haleluya. Mfano wake na haina maelezo yake, imejaa utukufu, imepangiliwa na Mungu, imeratibiwa na Mungu. Amina. Kwa heshima kubwa nishukuru baraza la wazee wa kanisa na viongozi wote pamoja na baba mchungaji au katibu mkuu taifa kwa kunipa nafasi siku hii ya leo. Amen. Amen. Bwana awabariki sana. Haleluya. Hapa ni nyumbani. Niko nyumbani. Mwambie mwenzako yuko nyumbani. Kwa wasionifahamu, naitwa Meshack Bruno Kigodi. Haleluya. Ni mtoto wa hapa. Sema wa hapa. Kwa hiyo nitakwenda haraka kwa sababu ya muda wetu sio mkubwa sana, lakini ujue niko nyumbani. Jambo la pili inaendelea mahali. Ongeza makofi kwa Bwana. Bwana awabariki sana. Haleluya. Kazi yenu si bure. Mungu atawalipa. Amen. Amen. Nilijua MC angetuambia tuimbe hata ule mimi msafiri. Haleluya. Maana na ibada hii inanikumbusha mbali sana. Ninakumbuka mbali sana. Amina watu wa Mungu. Kwa wakati mwingine. Amina. Naomba funika macho yako sasa niombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, saa imefika, mtukuze mwana wako na mwana wako akutukuze wewe kwa kazi ya msalaba na ya ukombozi. Sande kwa ibada njema ya baraka mno hii, e Mfalme. Nimekuona Mungu mahali hapa ukitembea kwa namna ya ajabu. Moyo wangu wa kushangilia na kukutukuza wewe katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu umesema palipo wawili watatu upo katikati yao. Na umeliangalia neno hili, umelitimiliza, umeonekana. Nasema asante. Ibada hii tena ya neno lako la uzima naileta mbele zako, ukaivuvie kwa Roho wako Mtakatifu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu na wa haki, uko mahali hapa. Ninaomba na kuamini. Amen. Nimekwisha kujitambulisha, naitwa Meshack Bruno Kigodi au mchungaji. Amen. Na huyu ni mke wangu, ni baba wa watoto wanne, wa kiume wawili, wa kike wawili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ninayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya adhimisho la ibada hii. Amen. Ibada hii wakati nilikuwa inaendelea, kuna vitu nilikuwa napata, Mungu ananiambia mpaka nilikuwa nashangaa. Amina. Nikikumbuka sana kanisa hili lilikotoka. Amen. Nikikumbuka nilikotoka. Nimekumbuka wale wa zamani wanajua, tukianza kule Sasani. Amen. Mpita tukaenda kwa mzee Chimenya, tukapita tukaja Biafra, hatimaye Mbezi Juu. Kilichoanzishwa na Mungu huwa hakifi. Kusudi la Mungu huwa halifi, linatimia. Amina. Ungeongeza makofi kwa Bwana sana.
Somo letu linasema hivi: baba yako wa kiroho ana nafasi ya pekee kwenye maisha yako. Baba yako wa kiroho ana nafasi ya pekee kwenye maisha yako. Sema baba wa kiroho. Sema baba wa kiroho. Kuna baba wa kimwili na kuna baba wa kiroho. Haleluya. Nafasi ya baba wa kimwili ni kukulea ukue, kukusomesha. Kumbuka, kinachozaliwa kwa mwili ni mwili, na ndiyo nafasi ya baba wa kimwili. Amen. Na ndiyo nafasi ya baba wa kimwili. Lakini nafasi ya baba wa kiroho ni kukulea kiroho mpaka ufikie uwe mtu mzima kiroho. Sema amen. Sema amen. Na ndio maana ninasema ibada hii inanikumbusha vingi, kwa sababu nikiangalia kuzaliwa kwangu kiroho, sio kimwili. Amina. Na mpaka nilipofika sasa. Haleluya. Baba wa kiroho ana nafasi kubwa. Baba wa kiroho ana nafasi kubwa kufikia hapa nilipo. Haleluya. Anayo mamlaka, ana nafasi ya pekee kwenye maisha ya kwangu na ya kwako. Sema baba wa kiroho. Haleluya. Nikienda moja kwa moja kwa sababu ya muda. Wakati Filipo, Mungu akubariki sana. Shangilia Mungu kwa ajili yake. Unajua kuna wengine usitake ibada hii ya leo ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya baba yetu ambayo amefikishwa pale juu. Mimi sikutegemea miaka ya 98 kwamba kuna wakati Matthew Mbalinga ataitwa katibu mkuu EAGT Taifa. Sikujua. Si unanielewa? Ndio maana nazungumza nafasi ya baba wa kiroho. Lakini Mungu alijua. Ndio maana wakati naendelea hapa, Roho Mtakatifu, nina connection na Roho Mtakatifu kabisa. Wewe kubisha bisha, naendelea kuabudu hapa, Filipo anaendelea kuabudisha, na shangaa sauti ya inasikika ndani yangu inasema, ni mimi nimempeleka kwa makusudi. Kwa hiyo Mbalinga amefikishwa kwenye hiyo nafasi kwa makusudi ya Mungu. Watoto wangu wanajuaga nikisema kitu silabishi. Kwa hiyo Mungu amempeleka baba yetu kwenye hii nafasi, ana makusudi. Anataka kalitambulishe jina lake. Amelibeba kusudi lake Mungu kwenye hiyo nafasi ya ukatibu mkuu. Ameona ana sifa, ameona anastahili. Kwa hiyo sisi tunapoadhimisha jambo hili, tunamtukuza Mungu ambaye amempeleka kwenye hiyo nafasi, kwa sababu haikuwa ni nafasi ya kugombania vyama vya siasa. Hapana, ni nafasi ya kihuduma. Yumkini walikuweko wengi, lakini Mungu aliyemchagua ni Mbalinga. Nasi kama watoto wake tunayo sababu ya kumhimidi Mungu na kumtukuza kwa ajili ya kumtambulisha hiyo ngazi ya juu ambayo miaka ya iliyopita hatukutegemea, lakini yeye amemstahilisha. Haleluya! Haleluya! Kanisa, haleluya!
Mbalinga, nimejiona niko salama sana. Nasema Mungu wa mbinguni aibariki siku aliyozaliwa Mbalinga. Waliosema tumepata mtoto wa kiume, ile siku na ikumbukwe, iwe ya alama, ipewe sifa zote kwa jina la Yesu. Kama Ayubu aliilani siku yake ya kuzaliwa, mimi naibariki siku ya kuzaliwa Matthew Mbalinga. Maana kwa yeye mimi nimetolewa matongotongo, nimetolewa ujinga kwa yeye, kwa yeye, kwa yeye nimetolewa ujinga. Haleluya! Niko rohoni, siko mwilini kama unavyofikiria. Amina. Niko rohoni, siko mwilini kama unavyofikiria, kwa sababu kwa yeye hata mimi nimestareheshwa, nimefundishwa kwa yeye. Kwa nini sibariki siku yake ya kuzaliwa? Ninapoibariki siku ya kuzaliwa Matthew Mbalinga, na ibarikiwe siku ya kuzaliwa kwake Fidea, mke wake mpendwa. Sema amina. Haleluya, haleluya. Ninakumbuka kati ananipokea miaka mama yangu anakumbuka, kajinga kajinga kametoka Iringa huko. Amina. Lakini wakanichukulia nilivyo na hatimaye nimefika hapa nilipo. Kanisa hili limeniozesha. Amina. Amina. Chini ya baba wa kiroho. Sasa hebu tuangalie maandiko kidogo. Msomaji wa haraka alisomea Samueli wa kwanza 1:12. Sije mnajua mpo.
Tupo.
Asante. Samueli wa kwanza 1:12.
Samueli wa kwanza 1:12, nitasoma kwa jina la Bwana.
Amina.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Eli akamwangalia kinywa chake.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake,
Hana alikuwa akinena moyoni mwake,
midomo yake tu ilionekana kama anena,
midomo yake ilikuwa inaonekana kama ananena,
sauti yake isisikiwe.
sauti yake isisikike.
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Eli kama kuhani wa madhabahu akaona huyu mwanamke amejaa uchungu, anaongea ongea sivielewi, huyu amelewa au vipi?
Ndipo Eli akamwambia,
Ndipo Eli kama kuhani akamwambia, je,
je, utakuwa mlevi hata lini?
utakuwa mlevi hata lini?
Achilia mbali divai yako.
Achilia mbali ulevi wako. Unaona, nafasi ya baba wa kiroho ni kukuonya. Hapa Eli amechukua nafasi yake kama baba wa kiroho, akimwonya Ana, akijua amelewa, anamwambia acha ulevi wako. Lakini majibu ya Ana yanaendelea.
Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni,
Ana akajibu akasema, hasha Bwana, ndiyo mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni,
mimi sikunywa divai wala kileo,
mimi sikunywa divai wala kileo,
ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
ila nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana.
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke
Usinijazie kwamba mwanamke mimi ni mjakazi ambaye ni mlevi tu, isiyefaa kitu.
asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ndipo Eli akajibu
Ndipo Eli sasa, baada ya kusikia kwamba Hana hajalewa, anasimama kama baba wa kiroho, anaanza kutamka, ndiyo, enenda kwa amani.
akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba.
Haleluya, inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia hapa haionyeshi huyu Hana aliomba miaka mingapi, ni muda gani, lakini tunaona hapa mwishoni ambapo anakutana na Eli, Biblia inaniambia kwamba Eli akamwona kama amelewa, na alipojieleza kwamba ana shida, Eli akatamka neno kama kuhani, anasema enenda na Mungu wa Israeli akutendee. Unaposhuka hapo chini, unaona baada ya hapo huyu Hana hakuendelea tena na maombi, unaona anakwenda kupata mtoto.
Anaitwa Samueli. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaomba unavyoweza, lakini final say ni baba yako wa kiroho. Ana alitakiwa apewe tamko na baba wa kiroho. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kupitia baba wa kiroho nimetambulishwa jimboni. Amen. Baada ya kutambulishwa, baba yangu yeye hakuwepo, akaniita askofu, akaniambia umeona ulivyotambulishwa? Hakulikuwa kuna maswali kwa sababu ya aliyekuleta. Usafi wake, uadilifu wake. Na ndio maana askofu akasema kumekuwa kuna maswali kwa wachungaji. Baba wa kiroho, sema baba wa kiroho. Unamhitaji baba wa kiroho kufanikiwa kwako, kustawi kwako, kuna mhitaji baba wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kufanikiwa kwako na kufanikiwa kwangu kuna mhitaji baba wa kiroho atamke kitu. Hatutasoma kwa sababu ya muda, lakini wengi mnajua ile Mwanzo 27 habari ya Isaka pamoja na Esau. Biblia inasema Isaka alipokuwa mzee aliita mtoto wake mpendwa, anamwambia njoo hapa, mimi ni karibu kufa, nenda nyikani ukaniwindie mawindo, nile roho yangu ifurahi nikubariki. Hakuna baraka inakuja bila kugharamiwa. Wengi unataka baba wa kiroho akubariki tu, kuna vinavyosababisha kutoka ndani. Mimi mwenyewe ni baba wa kiroho, naelewa, nimekuwa, najua mtoto ambaye ni wa baraka. Hata nikisimama kwenye maombi kuna listi 10, naye lazima huyo, lazima kuna kipaumbele. Hata kwa mzee Isaka kulikuwa na kipaumbele ambaye ni nani? Esau. Haleluya. Una nafasi gani kwa baba yako wa kiroho? Kwenye moyo wa baba yako una nafasi gani? Jitahidi kuuteka moyo wa baba yako wa kiroho, kwa sababu akisimama katika ulimwengu wa roho akitamka, inatendeka. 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 Usimdharau baba wa kiroho. Wengi wanajua laana iko kwa baba wa kimwili tu, lakini hata baba wa kiroho ana laana yake, na kama ana laana yake ana baraka zake. Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo jitahidi kuubariki moyo wa baba yako kiroho. Haleluya. Ninakumbuka rafiki yangu mzee kiongozi anajua. Jamani, Maringa ameitwa. Amen. Mimi nataka kuangalia maisha tulikotoka. Unakuta tunapokumbukia siku za ibada za katikati tukiwa kule Moroko, watu hawajaja, anawahudumia kama watu wengi. Ukiangalia mko wawili watatu, kama ni mwingine unakata tamaa kabisa, lakini huyu mtu unaona anaendelea.
Hebu ongeza makofi kwa ajili yao. Usitake kumpongeza mtu wakati upo kwenye jeneza. Hasikii. Mpongeze sasa. Na wazee wa kanisa nawapa kongole kwa ajili ya hili mlilolifanya, ni la kiroho kabisa. Amina. Amina, Mungu awabariki maua yenu hayo. Haleluya. Haleluya. Kabisa. Hawa watu kweli. Sasa ninapovuta maisha yao, na mimi nipo kwenye huduma, nasema mbona baba yangu alikuwa na watu wawili, alikuwa anaendelea, na mimi huko kunaendelea. Kwa nini? Matunda ya baba wa kiroho niliona akiwa na watu wawili hachoki, na mimi naendelea hivyo hivyo. Angekuwa baba wa kiroho kukata tamaa, na mimi ningekata tamaa. Unaona, jitahidi kunyonya vitu kwa baba yako wa kiroho. Ukitaka kisima cha hekima hapa kimejaa. Kisima cha maarifa hapa kimejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku haupo, mimi nakwambia yatakusaidia madini haya unayonyonya kwa baba yako wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Nasema ukweli. Baringa anaangalia mwingine, hajiangalii yeye. Nakumbuka tupo kwa wazee wa kanisa, nadhani na mchungaji na wengine wanakumbuka. Unaona, unashangaa wazee wa kanisa vipi? Bibi Helena hivi bado anaendelea kuchukua samaki? Sioni. Sioni. Sioni Bibi Helena. Sasa hebu. Baba sasa mimi hapana. Yaani unajua na uhitaji, lakini anamwangalia mwingine. Baba wa kiroho ana uchungu na watoto wake, hajiangalii yeye. Na ndio maana Yesu anasema mchungaji hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Kwa naona yeye si kitu. Na wakati huo anasema hivyo, ukimuuliza siku ya Jumatano, anambia baba vipi? Mbona mama hatujamuona? Kulikuwa na lugha fulani ilikuwa inatumika, hakuna miguu. Kwa hiyo tumeona miguu hii niwezeshe mimi, alafu mama asubiri. Nafikiri Mama Suraga unakumbuka. Amen. Lakini hapo hapo anasema muangalieni Biblia, naona fulani hana kazi, sijui anaishije. Wakati yeye hata nauli, mke wake amebaki Mbezi Juu, amekosa nauli. Kwa nini tusienzi maisha haya? Hebu ongeza makofi, usiniangalie tu kama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ombi langu, hebu jitahidi kukamata moyo wa baba yako kiroho, kwa sababu yeye katika ulimwengu wa kiroho ana final say kwa ajili yako. Na ndio maana hapa unamwona Hana, haijalishi aliomba muda gani, lakini alipokutana na Eli tu ndipo jibu lake lilipotokea. Usijiweke mbali na baba yako kiroho. Na ndio maana nimekwambia kwa habari ya Esau. Esau aliupendeza moyo wa baba yake, na ndio maana saa anataka kufa anamweleza, nenda nyikani ukaniwindie mawindo, roho yangu ifurahi. Kwa hiyo mtoto anatakiwa kufurahisha moyo wa baba ili apate baraka. Baraka ni nini? Nilifundisha kanisani kwangu, nikamwambia angalia, baada ya kisa hiki cha Esau na Yakobo, Esau ameenda nyikani kuwinda mawindo, amechelewa, mdogo wake amemovertake. Anakuja Esau ameshapika chakula kizuri, anamletea babake. Babake anasema nimekwisha kubariki. Unamwona Esau analia kilio kikubwa. Nikamwambia kanisani, Kwani mzee Isaka alikuwa hana ng'ombe? Alikuwa hana kondoo? Kama ni baraka za mwilini, kama ni mali, maana mali zote za Ibrahimu Biblia inasema alipewa nani? Isaka. Kwa hiyo kama ni kugawia, angewagawia hawa watu wote wawili. Kwa hiyo walichokuwa nakililia sio ng'ombe, sio mbuzi, sio ngamia, tamko. Sema tamko. Sema tamko. Kilichokuwa kinaliliwa mpaka Esau anasema baba yangu akifa nitaua. Si kitu kingine, tamka. Sio mali zinazopa, tamko. Siku zote tamani kupata tamko kwa baba yako kiroho, maana tamko lake sio sawa na mtu wa kawaida. Yeye ni baba kiroho kwako, akitamka inatendeka. Na ndio maana unaona Esau anang'ang'ana, anasema baba, hukubakisha hata mbaraka mmoja tu, nibariki. Sio achukue ng'ombe ampe, tamka. Mwambie mwenzako tamka, mwambie tamka. Haleluya! Watu wa Mungu, penda kutamkiwa. Nakumbuka kuna katibu wangu yupo kule kanisani, akaambiwa na Mungu, kila siku ya ibada nenda mfuate baba yako akutamkie. Anaambiwa na Mungu, tamka. Lakini mwingine unaona kama halina maana, mpe nafasi ya pekee. Yeye ni kama Mungu kwako, si unanielewa? Usimzolee baba yako kiroho. Yeye hafanani na baba wa kimwili. Yeye akifunga vimefungika. Na ndio maana unaposoma Kutoka, Mungu anamwambia Musa, nitakufanya kama Mungu. Baba yako kiroho anaposimama anatamka kitu kinatendeka. Baba, hakuna kisichokuwa na baba. Hata ng'ombe ana baba, hata mbuzi ana baba, kila kitu kina baba. Baba kiroho. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Wanaoandika kustawi kwako kiroho na kimwili kuna mhitaji sana baba wa kiroho. Kustawi. Kustawi. Kumbuka, baraka, kufanikiwa kwa mtu kunaanza kwanza rohoni, alafu kunakuja mwilini. Sema amina. Watu wa Mungu sema amina. Narudia tena kusema kustawi kwako kunaanza rohoni. Brother, naomba nisomee Yohana wa 3:1 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza.
Yohana wa 3, waraka wa Yohana.
Waraka wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Mzee kwa Gayo mpenzi
Mzee kwa Gayo mpenzi,
nimpendaye katika kweli.
nimpendaye katika kweli.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Mpenzi, tulia kidogo. Unaona, huyu Yohana ni baba kiroho kwa Gayo. Angalia anachokitamka. Haleluya! Ni maombi haya, anatamka, anasema mpenzi, naomba kwa Mungu. Anaomba kwa Mungu, baba wa kiroho anaomba kwa Mungu juu ya Gayo, anaomba afanikiwe kama roho yake ilivyofanikiwa. Haleluya, haleluya. Ina maana Gayo alikuwa anahitaji tamko kutoka kwa mzee Yohana. Endelea.
Maana Nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli.
Amen, inatosha. Nitaka uone hapa. Kwa hiyo Yohana amesimama kama baba wa kiroho kwa Gayo, anamwombea, anasema naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Na ndio maana baraka ili ije baada ya kuokoka unahitaji kufanikiwa kwanza rohoni. Ndio maana baba wa kiroho anakulea, anakufundisha ibada ni nini, dhambi ni nini, kila kitu. Unapokuwa ndipo zile baraka za kimwili zinafuata baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana watu wengine baada ya kuokoka walifilisika, lakini baada ya kuendelea na wokovu Mungu akaanza kuwapa baraka upya zilizotokana na yeye, kwa sababu vile vilipatikana chini ya uovu. Sasa Mungu anaanza kuachilia chemchemi za baraka zake. Sasa hapo ndipo unaona baba wa kiroho amekufundisha, umesimama na Mungu, zile baraka zilizotokanazo na Mungu zinakujilia wewe. Sema baba wa kiroho. Sema baba wa kiroho. Usitoke kwenye main point. Ana nafasi gani kwenye moyo wako? Kwenye moyo unampa heshima ya namna gani? Kwa sababu Musa yeye alikwenda pale, Mungu anaambia nitakufanya kama Mungu kwa hao wa Misri. Analotamka yeye nimetamka mimi. Halo? Na ndio maana ukimzoelea huwezi kuona yatokanayo, huwezi kuona Mungu akimtumia. Kila atakachokifanya utaona kawaida. Wengine wanasema namuona Mungu, wewe unaona kawaida. Usimzoelee na kuonya baba yako kiroho, ili upone, ili uwe salama. Ifanye nafasi yake ni ya pekee kuliko vingine vyote. Na ndio maana ukiumwa unamtaka baba wa kiroho, unataka kazi una baba wa kiroho, lolote baraka baba wa kiroho unamhitaji. Sasa je, nafasi yake kwako ni ipi? Mpe nafasi ya kutosha. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Mungu atusaidie sana, tumjue baba wa kiroho na nafasi yake. Nafasi ya baba yako wa kiroho haiwezi kachukuliwa na kitu kingine kiwacho chochote. Wengine baada ya kuokoka, nafasi kwenye mioyo yao amempa mume, sio mbaya, lakini baba wa kiroho, mtoto baba wa kiroho. Ndio maana namchukulia hizi. Mimi niko kukwambia siku ya leo kwenye hili tukio ya kwamba usichukulie ize baba wa kiroho, jivunie. Ndio maana babangu yule pale, yule ndo baba yangu, yule ndo mama yangu. Wajua umetokana nani? Na baba na mama. Unavyofanya hivyo, nilichojifunza, na wewe utaheshimika. Unapofanya hivyo, na wewe utaambiwa yule ndio mama yangu, yule ndio baba yangu. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, Mbezi Mtoni. Haleluya, haleluya. Kwa kweli kama nilivyosema, hongereni kwa ajili ya kazi hii. Na sisi tukirudi, kwa sababu hapa ni Yerusalemu, lazima tutie sadaka zetu hapa kwa ajili ya kumjengea Mungu nyumba. Lazima tuwe na alama yetu kwa jina la Yesu. Lakini ninachosema, wazee hawa, Paulo alisema mna walimu wengi lakini hakuna, mna wachungaji wengi lakini mimi ndo nimewazaa. Ninakumbuka kwenye Ulivyolelewa, hata kama yalitokea manyang'au, lakini unajua huyu ni mtoto wa Mbalinga. Haleluya! Atafanya hili huyu mtoto wa Mbalinga. Kuna elementi ya hekima, kuna elementi ya utulivu sana. Tulilelewa kwenye mwamba huu. Kwa kweli najivunia kupitia mwamba huu. Nasema najivunia kupitia mwamba huu. Haleluya! Hata aliposema twende jimboni, natamani kuendelea chini ya mwamba huu. Niko serious na Mungu ananiona. Nasema kweli, mikono hii ni salama. Amina. Nasema mikono hii salama. Hata waseme, usikubali baba yako kiroho anavuliwa nguo, wewe unaangalia, huyo ni baba yako kweli? Au unakuwa kama wale watoto wa Lutu, wa Nuhu. Mwingine mwenye akili akasema hapana, huyu ni baba yangu, haijalishi yuko uchi. Akarudi anastiri aibu ya baba yake. Nawe jitahidi ustiri aibu ya baba yako. Haleluya! Huyo ndio mtoto, huyo ndio mtoto. Mtoto anastiri aibu ya baba yake. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Mtoto anastiri aibu ya mzazi wake. Ukiona mtoto anainuka, anaungana kumvua baba yake nguo, iko shida. Mimi nakushauri sana, mvike nguo baba yako. Haleluya! Tena wakati mwingine jivunie, sema huyu ndio baba yangu. Haleluya! Huyu ndio baba yangu. Madamu unajua kabisa kwa huyu naiona mbingu, kwa huyu akisema kitu kinatendeka, mkamatie, usikubali, mlinde kwa gharama yoyote. Kama mabodyguard wa rais wako tayari kupambana rais asitekwe, ndivyo kanisa lazima tusimame kumlinda baba kiroho, kumlinda baba kiroho, kumwinua baba kiroho, kusema huyu ni baba. Haleluya, haleluya, haleluya! Mlinde kwa gharama yoyote, kwa maneno, kwa matendo, mlinde, maana ana dhamana. Kuna kijana wangu mmoja nilikuwa naye. Vijana mnayochipukia kwenye huduma, sikiliza kisima hiki cha baraka ukitaka kufika mbali. Waliosimama kinyume, nimeona chini ya huyu baba wakuto kufanikiwa kwao, na wengine hawapo. Wakati naendelea, nikawa nakumbuka kule Oysterbay, kulikuwa na mtumishi mrefu kama mimi. Alipoinuka uzuri, baba yetu kiroho hanaga maneno mengi, akaenda akaenda, hata sijui aliko, akaleta kanisa karibu na sisi. Si wazee tukainuka, akasema mchungaji, haiwezekani, haiwezekani, tumepata uwanja hapa karibu, haiwezekani. Tulieni wanangu. Sema hivi, kuna wanaonielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini position yake? Ukichokoa unamchokoa Mungu. Huwezi kwenda. Hata sijui mpaka sasa yuko wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kweli, hebu Mungu atusaidie, atulindie chombo hiki katika siku zilizobaki za kuwepo kwake duniani, tuchote kisima hiki cha maarifa na hekima. Nataka nikwambie, Mungu aliyempeleka kwenye hii nafasi, kuna wakati utamtafuta kwa nadra. Haleluya! Kwa sababu Mungu anataka kumtambulisha kitaifa zaidi, na Mungu amempeleka kwa makusudi. Angalia maneno yangu, utakuja kunikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachowasihi na watumishi wangu wenzangu wenza, hebu tuendelee kujifunza kwa baba huyu. Hana ubinafsi, anaangalia wengine, hekima, maarifa, kutii, kwamba Mungu amemweka kwa ajili ya usalama wako. Utafika mbali. Nasema utafika na mbinguni utaingia. Nasema na mbinguni utaingia, na baraka zitakuwa kwako. Haleluya! Utaitwa mbarikiwa. Kwa jitahidi kumpendezesha au kuufurahisha moyo wa mzazi. Mimi nakwambia, mimi mwenyewe ni mchungaji. Yaani kuna watu hata mke wangu anajua kwa fulani, baba usimwambie chochote. Usimwambie. Kuna watu wanaoshiba moyo. Nakumbuka wakati nikiwa mzee kiongozi, akaniambia, Kigodi, nikamwambia naam, utakuwa mshenga kwa Haruni. Nikamwambia mimi? Nikamwambia unaweza. Haleluya. Uzuri sijajua wa sasa, tulikuwa hatujaumbiwa kumbeza, kumkatalia baba yako akishazungumza kitu. Kigodi, kesho unasimama. Unakuwa tayari wakati unaofaa na usio, manake baba amesema. Na unashangaa ukisimama, yani kama ulijiandaa mwezi mzima. Samueli alimwambia Sauli, kutii ni bora kuliko sadaka. Sema kutii. Sema kutii. Sema kutii. Nilikuwa ninawaambia kanisani kwangu, dunia leo inahitaji watu wawili, iwe ni makanisani, iwe ni maserikalini na sehemu tofauti. Inahitaji watu watii. Wanatafuta sana mtu mtii. Na dunia leo inatafuta mtu mwaminifu. Makanisani tunatafuta mtu mwaminifu. Maserikalini wanatafuta mtu. Hizo nafasi mbili. Kwa hiyo akaniambia, kabe baba, sawa. Nimefanya ushenga nimemaliza. Nishangaa naambiwa na Pastor Isaac, baada ya kumaliza tu ushenga ule, bwana utaenda Moshi, utakuwa mshenga kwa shemeji yangu. Tayari nina uzoefu. Nikaenda na nikafanya vizuri, Wachaga wote wakafurahi kabisa. Lakini chanzo ni baba wa kiroho aliponiambia, nikapata uzoefu, mipaka ikapanulika, nikaenda na sehemu nyingine. Faida ya utii kwa baba wa kiroho, akikuelekeza kwamba hiki usifanye, usifanye. Akikwambia hiki kafanye, hata kama kina maumivu kafanye.
Yesu anauona msalaba huu hapa, na Mungu anauona, anasema kikombe kiniepuke, lakini baba akasema si mwanangu mimi, utaubeba msalaba. Kwa hiyo kuna wakati mwingine baba atakwambia neno gumu ambalo kwako kwa wakati unaona ni gumu, lifanye tu, faida utaiona mbeleni. Yesu baada ya kutii kubeba msalaba, leo Biblia inasema akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Asingetii tusingefanyika ukombozi. Mtii baba kwa kiroho. Ningejua mngeshangilia kidogo. Isaka alikuwa ni mtii. Isaka alikuwa ni mtii. Maana wakati ule nadhani alikuwa tayari kameshajanjaruka. Baba, mbona kuni kila kitu ziko hapa? Ambia usijali. Isaka anashangaa babake, kamba iko wapi? Mikono, miguu. Hivi unafikiri kwa wakati ule Isaka alikuwa anamwangaliaje babake? Lakini kwa sababu baba amesema hakuna, maana Biblia haisemi kwamba kulikuwa na kukurukakara. Haisemi hivyo. Amen. Alikuwa mtii kwa baba yake. Nao ukawa mtii kwa jina la Yesu. Nasema nao ukamtii kwa jina la Yesu. Pointi yangu kubwa, kumtii, kumsikiliza baba yako kiroho. Utafanikiwa. Utastawi. Mungu akusaidie. Aliyekuleta kwenye hii madhabahu, aliyekuleta kwenye hii nyumba, aliyekuleta ukawe mtii, utafika mbali. Lakini ukileta ukiwa na roho ya Kaini, roho ya jeuri, roho ya kiburi, roho ya dharau, hawakufikaga mbali. Niko nawaambia kanisani, roho ya kiburi haijawahi kumwacha mtu salama. Tangu siku za Kaini, kila aliyeinuka akaleta kiburi, iwe ni mwimbaji alishushwa, iwe ni mhubiri aliaibishwa, bali utii na unyenyekevu walifika mbali. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Umeambiwa leo kuna maombi, leo kuna ibada. Babako kiroho amekwambia acha vitu vyako. Amesema leo ni maombi. Tii. Huenda ndio siku yako ya kupata muujiza wako. Lakini unaleta kiburi, unaleta siasa, utafanikiwaje? Unaumiza moyo wa baba yako kila akikaa fulani, kila akijaribu asema bariki, anaona makwazo tu, aona masengenyo tu, anaona jeuri tu, hakuna kitu kitazalika. Bwana Yesu asifiwe. Ubariki moyo wa baba yako kiroho, maana likitokea la baraka mwilini, yeye ana nafasi yake. Nakumbuka na kwenda kumaliza, siwachoshe kwa maneno mengi. Wakati tukiwa kule Moroko, wote tuko kwenye nyumba ya kupanga. Amen. Tukawa tunaumia. Natamani ingekuwa hivi leo, hata walioko makaburini waone. Leo mzee Nondo aone kwamba Maringa yuko kwake kwenye hema, hapangi tena. Halo? Halo? Tunakamatana, ikifika mwisho wa mwezi inakuwaje? Ningetamani kwenye hili tukio leo. Leo. Ndio maana nimesema kilichoanzishwa na Mungu hakifi. Ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Amina. Nasema ni swala la muda tu. Ikifika mwisho wa mwezi tayari Leo naendaje? Natokaje leo? Leo lugha imebadilika. Kama imebadilika ndani ya kanisa, na kwako itabadilika. Wewe ni kukaa mahali kutulia tu, ni swala la muda. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, oh, ni kusonga mbele, ni kuendelea kuchuchumilia, ni kuendelea kuliangalia jina la Bwana, ni kuendelea kuutazama msalaba, ni kuendelea kuwa na matumaini katika Mungu. Huyu Mungu tunayemsema hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa. Yeye ni Bwana wa mabwana, ni Simba wa kabila la Yuda. Anasema katika Yeremia, ninajua mawazo nayowazia watu wangu ni mawazo ya amani, watakuwazia mabaya. Kama Mungu anakuwazia mema, songa mbele, kisikunyime hicho, songa mbele. Hata kama anakuwazia mabaya, Mungu anakuwazia mema, kisikunyime hicho, songa mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uko salama, uko salama, mwana Mbezi Mtoni, nataka nikwambie uko salama. Acha maneno, acha maneno yanayosema umepotea. Mimi nakuthibitishia uko mahali salama. Kama baraka ipo, ni swala la muda tu. Mshike mkono jirani yako, mwambie rafiki, sikia, mnong'oneze. Nimesema kutii bora. Mwambie rafiki, sikia, ni swala la muda tu, ni swala la muda tu. Naenda kwa viwango vingine, ila tulia hapa hapa, acha kuhangaika, tulia hapa hapa, tulia hapa hapa, acha porojo za watu. Nitainuka mbele zako, mwambie nitainuka ukiniangalia, nitabarikiwa unikiona. Jina